Rama. Yes, welcome to the second session of our press conference towards the CAF Confederation Cup matches, Simba versus RS Berkane. We have the head coach from Berkane and the player from Berkane. Coach, welcome to the press conference. We need to know the preparation for tomorrow game against the Simba Sports Club Technical.
Thank you. Happy to be here once again. And I come with a new team, Berkane, and we are going to prepare our game and to do our best to get the best result tomorrow. Just that.
Questions? Yes?
Mr. Ibenge, you lost the two matches consecutive here at the Benjamin Mkapa when you were a coach at AS Vita.
Yes.
Now, with a new team, but same opponent, same venue. How do you feel it will be tomorrow?
Oh, I want to do my best to have the best result as possible. We lost 2 times with Vita Club here, but I think it's a new game, not the same players, even if we are going against the same opponent. So tomorrow it will be another game, and we hope to make better than the other time.
Another question? Yes? Ladies?
Thank you, Coach. Actually, we want to know the whole preparation about tomorrow match.
You want to know?
The whole preparation.
The whole preparation?
Yes.
Oh, all preparation, what do you mean by that?
I mean the preparation, how do you prepare you and your team against Simba tomorrow?
We are working, we watch video. We know the play. We played the first game at home. We know some player of Simba, and we watch 2 games after that in championship against Dodoma and Bishama, I think. Yeah, we watch, and we are going to do our best because we know that it's a good team with the good players, and we have to be just better than them. That's what we want, because most of all, we want to be qualified. So we have to be first or second in our group. For the moment, we are first, and after this game, we want to stay first.
Last question. Rama.
Mr. Ibenge, you are coming back at Benjamin Mkapa Stadium with different team, but the weather between Morocco and Tanzania are so different.
Yes?
Do you think the weather of Tanzania will affect your team performance tomorrow?
I think it's fair. In football, what I like is to be fair. We played in Morocco with Morocco's conditions. The time was wet, it was raining, and it was an advantage for us. Now we are in Tanzania, we have to play with the condition of Simba. So we don't have to complain, we just have to be adapted and to do our best, and it's like that. When we are home, we play in best way in your condition, and when we are away, we play in the condition of your opponent. So never mind, tomorrow it will be hot. We have to be adapted and to have the good result.
Thanks, coach. Exchange seats with Fiston.
Okay.
Yes, welcome, Fiston, on behalf of players. How ready are you for the game?
Yeah, thank you. And what I can say is we are well prepared, and we know that Simba is a good team, but also we are a good team. So we just want to do our best and make sure that we win so that we can stay first in our group. You understand? So that is it.
Questions?
Fiston, najua unajua Kiswahili, kujibu kwa Kiswahili.
Yeah, Kiswahili okay. Yeah.
Umekuja mara nyingine kwenye uwanja ambao tunaweza kusema umeuzoea.
Ndio.
Labda pressure yako ipoje kwenye kucheza kwako binafsi, mwalimu akikupatia nafasi, na pia pressure ya wachezaji wenzako iko vipi?
Yeah, kwa upande wangu mimi ni kwamba kwanza nacheza na timu ambayo nawafahamu na uwanja ambao naufahamu vile vile. Mimi pressure ambayo ipo kwangu ni kwamba nikipewa nafasi ni kuitumia vizuri na kuonesha kwa sababu gani Berkane imenisign, kwa sababu gani nimeenda Morocco, kwa sababu gani Berkane imetaka nijiunge na timu yao, kwamba ninastahili na ninafaa, na nina mchango mkubwa kwenye timu. So ndo kitu ambacho upande wangu mimi naweza kusema. Kwa upande wa timu nzima ni kwamba pressure iliyopo ni kwamba kuna two last games ambayo tulicheza hatujafanya vizuri kivile, ni kwamba tumepoteza. Kwa hiyo hii game ni lazima sisi kuweza kushinda, ili kwa sababu baada ya hapa tunaenda tunaenda Niger. Kwa hiyo lazima tufanye vizuri hapa ili itupatie ile motivation ya kuweza kuwin hata game nyingine nani inayokuja. So ndio hivyo tu.
Another question? Yes, Dick.
Fiston, kuna maneno ambayo yanatembea na inawezekana ikawa ni utani kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza baada ya mchezo uliopita. Huoni yanaweza
That is not for this press conference, please. Another question? That is for social media. Yes.
Fiston, unakuja kucheza mechi na Simba na kuna majanti wameshakuja katika uwanja huu wamepoteza michezo hiyo.
Ndio.
Kwani kama wewe mchezaji ambaye unafahamu Simba, ni nini wanaambia wachezaji wenzako kuhusiana na Simba anapokuwa anacheza katika uwanja wa nyumbani, na ikiwa kuna timu kubwa zishaipoteza alama tatu hapa nyumbani?
Yeah, ni kwamba kitu ambacho naweza nawaambia wachezaji wenzangu ni kwamba ni kwanza tusikubali ku concede nani bao, umeona? Tunajua kwamba haitakuwa rahisi kwa hapa Tanzania na kama ilivyo historia ya Simba kwa hapa nani kwa Mkapa inakuwa ni ngumu kuweza kupoteza mchezo. Kwa mimi nawaambia kwamba tujitahidi tu tusiweze concede goal. Kusema kwamba tusipofunga wao pia wasifunge, at least iwe draw kuliko kupoteza mchezo, kwa sababu haitokuwa rahisi kama tulivyowaona Morocco, itakuwa ni game ambayo sio ya kitoto. Ukiangalia historia ya club zingine ambazo mfano tu mwaka jana Kaizer Chiefs waliwin 4-0, lakini walipokuja hapa so nilikuwa najaribu kuandaa ni mentally wajue kwamba haitokuwa rahisi. Sio ile Simba tuliona Morocco ndo tutaona hapa. Kutakuwa na mambo mengi sana ambayo tunatakiwa tuwe very strong kisaikolojia na hata nani kimwili tuwe fiti zaidi. Yeah, na ukabiliana vile vile na hali ya hewa kwamba haitokuwa rahisi. Ndio.
Last question. Yes, lady.
Sawa. Fiston, kwanza karibu tena. Wewe sio mgeni hapa.
Ndio.
Ndio. Lakini nataka kujua baada ya kufika hapa morali ikoje kwa wachezaji wa Berkane kuhusiana na mechi ya kesho?
Yeah, morali iko vizuri pamoja na mchoko, lakini tulipata muda wa kuweza kupumzika na hamna mambo mengi ya kucomplain. Ni kwamba tupo vizuri, tunasubiri tu siku ya kesho ifike, alafu nani matokeo tutayaona baadaye hiyo kesho hiyo, lakini hamna chochote cha kuweza complain, tuko vizuri. Kama mchoko tumepumzika vya kutosha, so hakuna nani yoyote ile.
Okay, that is the end of our press conference, and now it's a picture session. For those who want to take pictures, please.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.